Njema ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema Pinda aachia ubunge CCM, asema inatosha, agombee mwingine, amshukuru Mungu kwa kulitumikia taifa miaka 8 ya waziri mkuu, ataka wapiga kura wachague wagombea makini. Habari nyingine inasema mapokezi ya Magufuli Chato balaa kwa furaha, na kura za maoni wa bunge Chadema rasmi leo. Bulaya CCM hawanitaki, asema hawezi kuhonga kuingia bungeni kivingine. Na habari nyingine inayopatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira inasema wazazi tusiime wafurahia matokeo kidato cha 6, wapongeza waalimu na wanafunzi. Gazeti la Uhuru, Dkt. Magufuli tishio, asema 40 ya upinzani imewadia. Geita ya zizima, msafara wake wazuiwa, shughuli za simama, shangwe za tawala. Nyalandu, uchaguzi si kinga ya majangili. Sasa kufuatiliwa kwa mitambo ya kisasa, China ya mwaga magari 50 na pikipiki 30. Pinda asema ubunge basi. Dkt. Makembe aiteka Kyela. Nchimbi arejea Songea mjini, vigogo kibao wajitosa kumkabili. Gazeti la Jambo Leo, Lowassa, wakati ukifika nitawaambia Watanzania. Dr. John Magufuli apokelewa kwao, Waziri Pinda awagomea Katavi. Na habari nyingine katika gazeti la Jambo Leo inasema wazazi wafurahishwa na ufaulu wa Tusiime, ni matokeo ya wanafunzi kidato cha 6 mwaka huu. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Katika gazeti la Mtanzania, Chadema kumekucha, dirisha wagombea urais lafunguliwa, wamo Mbowe, Slaa, Lissu, mchujo wa bunge kuanza leo, jimbo moja watia nia 30. Na habari nyingine inasema John Magufuli atabiria anguko wapinzani. Pinda abwaga manyanga ubunge, na wazee 300 wamchukulia Filipu Njombe fomu ya ubunge. Katika gazeti la Habari Leo, vigogo wa urais CCM wageukia ubunge. Na habari nyingine inasema nilipanga kustaafu siasa 2015, asema Magufuli. Madereva walevi wa mabasi wakiona cha moto wafungiwa leseni, waburuzwa mahakamani. Matajiri wanaoajiri walevi wanyoshewa kidole. Na habari nyingine inayopatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo inasema wazazi tusiime wapongeza matokeo kidato cha 6 kwa kufaulu vizuri na kupata sifa za kujiunga na elimu ya juu. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, Bulaya aitosa CCM, afuata nyayo za Lembeli, mwenyekiti halmashauri Monduli abariki madiwani kujitoa, Lipumba aiumbisha Ukawa. Na katika gazeti la Tanzania Daima, vigogo wakacha ubunge CCM, yumo Nchimbi, Pinda, Membe, Mkulo, Lowassa na Lembeli. Na habari nyingine inasema Magufuli ya kumbana na nguvu ya Ukawa na wanahabari wajitosa ubunge. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Tanzania Daima. Wazazi waipongeza Tusiime kwa matokeo mazuri kidato cha 6, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 9 gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Zanzibar Leo, CCM kwa hukumu wagombea. Na habari nyingine inasema Pinda ubunge basi, Dr. Shein ziarani Uingereza na Magufuli anguruma Geita. Tukiangalia gazeti la Daily News lenyewe limebeba habari kubwa inayosema vita dhidi ya ujangili yapigwa tafu, na habari nyingine inasema sitagombea tena Katavi, asema Pinda. Magufuli aahidi nafasi za juu zaidi kwa wanawake. Katika gazeti la The Guardian, NEC ya jizatiti wageni kutojiandikisha katika daftari la wapiga kura. Amani ya tawala da wakati wa sikukuu za Eid al-Fitri, na mwili mwingine wa tatu wapatikana ndani ya wiki 3 ni katika mauaji yanayotokea mkoani Bukoba. Tanzania yahitaji dola 86 kwa ajili ya huduma muhimu kwa jamii. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambayo lina habari kubwa inayosema Gor Mahia KMKM zalenga kuendelea robo fainali. Wafunguzi kombe la Kagame wazalisha washindi. Na katika gazeti la Daily News lenyewe limebeba habari kubwa inayosema ni habari inayozungumzia Azam kuanza vyema katika CECAFA kombe la Kagame, ikiwa ni baada ya kuifunga KCC ya Uganda bao 1-0. Habari nyingine inasema Pluijm asema ni wakati wa kuondoa makosa.
Tanzania kuwakilishwa na mwana tenisi mmoja katika shindano la ITF. Diamond anyakua tuzo ya MTV Mama ni ya mtumbuizaji bora wa mwaka. Gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, Dr. Shein Zif inaitangaza Zanzibar. Diamond ashinda tuzo MTV Africa. Azam yatuma salamu Kagame Cup. Gazeti la Tanzania Daima, Azam FC yatakata Kagame Cup, Cannavaro Ngoma wa omba radhi. Gazeti la Nipashe, Diamond atwaa tuzo MTV Mama, Pluijm Gor Mahia ilituzidi mbinu. Azam wailambisha lambalamba KCC. Gazeti la Habari Leo, Azam yaanza vizuri kombe la Kagame, Yanga ya watema wa nne. Diamond Platnumz ang'ara tuzo za MTV. Gazeti la Mtanzania, Ker Cannavaro ngoma bure kabisa. Azam ya chanua Wanga asaini mwaka. Pluijm tulistahili kufungwa. FIFA yaibeba Simba kwa Olunga. Na habari nyingine inasema Diamond anyakua tuzo MTV Mama. Liverpool kumfanyia vipimo Benteke leo. Gazeti la Jambo Leo, Azam yatakata Kagame, na habari nyingine inasema Pluijm afichua kilichoiua Yanga. Diamond atoa tuzo Afrika Kusini. Gazeti la Uhuru, michuano ya Kagame, Azam ya anza vyema. Diamond atoa tunzo MTV, ngoma matatani. Gazeti la Majira, aliyewaua Jangwani azitoa udenda Simba na Yanga. Azam FC yaanza vyema michuano ya Kagame. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, lenyewe lina habari kubwa inasema striker Gor ampindua Ngoma. Mkenya aliyeiua Yanga apewa jezi Simba. Gor Mahia inavyojiendesha kwa mkate. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wake wa nyuma habari kubwa inasema kazi imeanza, Chelsea yaanza kujinoa kutetea ubingwa.